Hivi ngoja nikuulize swali mwana Story Mob. Hivi ulishawahi kuwa tajiri wa mali na vitu mpaka ukasahau unamiliki kiasi gani? Sasa kidogo hii imetokea kwa msanii mkubwa wa music wa Bongo Flava nchini anayejulikana kwa jina la Alikiba au King Kiba. Bwana yeye amethibitisha kuwa ni tajiri wa music baada ya kuweka wazi kuwa hajui idadi kamili ya ngoma alizowahi kurekodi toka aanze kufanya music. Najua inaweza ikakuconfuse kidogo, inakuwaje bwana msanii kumbuki idadi ya ngoma ambazo ameshawahi kufanya na vitu kama hivyo. Sasa kwenye mahojiano aliyofanya ya exclusive interview hapo jana na media ya Crown, bwana King Kiba alifunguka kuwa safari yake ya music ambayo ni zaidi ya takribani 20 toka ameanza imempa maktaba kubwa sana ya nyimbo ambazo amewahi kufanya yeye pamoja na zile ambazo alizowahi kushiriki pamoja na wasanii wengine, yani collaboration. Sasa alipoulizwa swali kwamba yeye mpaka sasa hivi ni ngoma ngapi amefanya, bwana Alikiba alikiri wazi kuwa hakumbuki kabisa idadi ya nyimbo ambazo ameshawahi kufanya, iwe zile zake binafsi na hata zile ambazo amewahi kushirikishwa na wasanii wenzie, nazo amepoteza kumbukumbu ya idadi ni kwamba ni ngapi ameshawahi kufanya. Bwana hivyo unaweza ukawa na kiasi fulani benki na usijue kwamba una kiasi gani. Eti mwana Story Mob. Sasa hebu fikiria mtu ana hits nyingi hadi yeye mwenyewe anajichanganya. Bwana King Kiba anasema kwamba muziki ambao amewahi kufanya ni idadi kubwa sana na nyingine zipo kabatini, hazijawahi kutoka kabisa. Hii inakuonyesha ni kwa kiasi gani mwanamuziki huyu nguli na mashuhuri hapa Tanzania amewekeza kwenye music tangu enzi zile ambazo ametoka na nyimbo yake ya Cinderella mpaka kufikia hii leo. Je, unafikiri msanii kusahau idadi ya nyimbo zake ni ishara ya ukongwe na ukubwa wa brandi au ni kukosa tu kumbukumbu za kiofisi? Hebu tudondoshee comment hapo, bila kusahau kusubscribe, kushare na kulike kwenye channel hii yetu ya Story Mob. Chao.